Haitusumbui, haitushtui wala haitupi wahaka kidogo. Tutawaonyesha Mamelodi sehemu ya kupiga kwenye mechi ya kesho.
Yanga ni watano tano, uogopi?
Hata sisi pia ni watano tano, kwa sababu ukiwatoa wao nitajie timu nyingine yoyote ambayo imegawa dozi za tano tano za kutosha bila mpangilio. Ni tano mfululizo au tano kwa vipindi, sisi pia tumezigawa hizo. Kwa hiyo litakufa jitu, ni utaratibu wa kawaida tu. This is football.
Asante sana mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia kwa hivi sasa. Hii ni eSports ya EFM, tunakwenda mpaka pale 2 kamili. Tumeanza kuzungumzia michezo ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tuliangalia mchezo ambao umepigwa hii leo, Singida Fountain Gate ambao wamepata ushindi, lakini tumeangalia tumemsikia kocha Miguel Gamondi akizungumzia kuhusiana na kuelekea mechi yao ya kesho dhidi ya Azam FC. Amezungumza mengi sana kama ulivyoweza kumsikia, pamoja na kuwa na nafasi ndogo ya kupumzika, lakini anaamini kabisa kesho wachezaji wake wapo tayari kwa ajili ya kupambania pointi tatu muhimu. Emmanuel Ndalama, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na namna ambavyo Mamelodi walianza kuwafuatilia wale ambao walikuwa naamini kati ya hao waliokuwa wanawafuatilia mmojawapo watakutana naye.
Kabisa, yani unajua sasa hivi kwenye mpira wa kisasa kwenye benchi la ufundi kuna watu wanaitwa video analyst. Hawa kazi yao ni kufanya uchunguzi, yani kuwafuatilia wapinzani kabla ya kwenda kukutana nao. Na hata kwenye benchi la ufundi la Bafana Bafana kulikuwa na video analyst ambaye alipata umaarufu mkubwa baada ya kuwafuatilia wachezaji wa Cape Verde jinsi wanavyopiga penalty. Na baada ya kuwafuatilia akamjuza golikipa Ronwen Williams, na ikawa ni rahisi kwa golikipa yule kwenda kusave zile penalty. Na ndio maana walipoenda kucheza na Nigeria alipata wakati mgumu kwa kuwachunguza wachezaji wa Nigeria jinsi wanapopiga penalty. Na ikawa ni wakati mgumu kwa kipa Ronwen Williams kuweza kusave zile penalty.
Okay.
Kwa hiyo hata Mamelodi wapo na watu ambao wana uwezo huo. Kwa mfano walishawafuatilia Simba, washawafuatilia Yanga, lakini kadri wanavyozidi kucheza ni lazima pia wafuatilie, kwa sababu inabidi watilie mkazo kujua kwamba mpinzani yupo dhaifu kwenye maeneo gani na ubora wake mkubwa sana upo katika sehemu fulani.
Sawa. Sasa hayo tumeanza kumsikia kama nilivyokuambia kocha Miguel Gamondi. Sasa kwa upande wa Azam wanasemaje kupitia kwa afisa habari wake Hashim Ibwe kuelekea mchezo wa kesho?
Hakuna pressure yoyote, tunaiendea hii mechi kama mechi nyingine yoyote, kama ambavyo tunacheza mechi nyingine yoyote. Mchezo dhidi ya Young Africans tukishinda utarudisha kwenye nafasi ya pili, maana yake utakuwa unapunguza pia alama tatu kwenye alama ambazo wao wanaongoza. And mind you pia nao watakuwa na mechi zingine ngumu ambazo zinafuata mbele. Kwa hiyo huu ni mchezo ambao na sisi tunautolea macho do or die. Tukishinda tuna close zaidi kwao, lakini tunafukia gap ambayo imetusogeza mpaka kwenye nafasi ya tatu kwa tofauti ya alama moja na ambao wanashika nafasi ya pili. So ni do or die.
Mnauendea mchezo huo huku mkimkosa mchezaji muhimu ambaye alikuwa anapa pressure wapinzani, Prince Mpumelelo Dube, lakini pia mnamkosa mchezaji ambaye amekuja kwa hivi karibuni mwenye mwili nyumba Diao.
Kwa Alassane Diao hatukuwa na chaguo kwa sababu ni swala la injury ndio ambalo linamweka nje muda mrefu, lakini kwa Dube pia hatuhofii sana kwa sababu miongoni mwa hasara za kuwa na mtu ambaye anajulikana na wapinzani ni wanajua kumsoma, wanajua kumdhibiti na wanajua namna ambavyo wanaweza kumkabili kwenye hiyo mechi asiwe na madhara. Lakini miongoni mwa faida ambazo nafikiri tunazipata ni kuwa unpredictable, kwamba tutacheza vipi hasa juu kwenye eneo la ushambuliaji ambalo wenzetu wamezoea kutuona tukiwa na mshambuliaji halisi moja kwa moja, na wanajua njia, wanajua kwa sababu tunaamini na wao wana video analyst ambao wamequalify kuwa kwenye hadhi ya timu ya ligi kuu. Kwa hiyo wangekuwa wanaweza vizuri kusoma ramani ya vita na ikawa rahisi. Kwa hiyo kesho possibly wanaenda kukutana na viungo washambuliaji na viungo wa kawaida ambao lazima uwe na akili ya ziada kujua unawakabili vipi hawa watu, na sidhani kama itakuwa ni watu ambao wametiliwa maanani kwenye kuwasoma haraka haraka kama ambavyo wangekuwa wamemsoma Prince Dube na washambuliaji wengine ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu. So kwetu sisi kwetu sidhani kama ni jambo la kuwaza sana kuhusu kuwa na mshambuliaji.
Hapo ndio.
After all tumecheza mechi almost 6 bila mshambuliaji halisi pale juu na bado tumekuwa tukipata matokeo mazuri. Kwa hiyo haitusumbui, haitushtui wala haitupi wahaka kidogo.
Tutawaonyesha Mamelodi sehemu ya kupiga kwenye mechi ya kesho.
Lakini wakati unazungumzia hiyo Hashim Ibwe, hapo namzungumzia Feisal Salum, lakini pia imekuwa ikizungumza upande wa Yanga kwamba kuna Pacome Zouzoua. Kama ni vita watu wawili katika mchezo wa kesho.
Kwanza Feisal alisha declare interest yeye mwenyewe kwamba hashindani na mtu yoyote, hashikamani na mtu yoyote kwanza mosi, na sisi wenyewe binafsi tusingependa kuona mchezaji wetu anafananishwa na mchezaji mwingine yoyote, na ndio maana viungo wengine wanacheza timu zingine, Feisal anacheza Azam FC. Kwetu sisi kama timu anafanya kile ambacho tumemuomba akifanye tangu kuanza kwa msimu, anadeliver kile ambacho tunataka afanye delivery yake tangu kuanza kwa msimu, na so far amekuwa kwenye kitabu kwa wakati mzuri. Kwa hiyo tusingependa kuona mchezaji wetu anafananishwa na wachezaji wengine, na haimaanishi pengine labda ni uoga, kwa sababu ni top quality player kwa wachezaji wazawa na anashinda wachezaji wengi, viungo wengi ambao ni wageni waliokuwepo kwenye ligi yetu hapa nchini Tanzania. Tunatamani tu aendelee kubaki kwenye comfort zone yake hiyo ili aendelee kudeliver kile ambacho sisi kama timu tunatamani kuona akikifanya. After all, mechi ya kesho ni ya Azam na Young Africans and we are very sure kwamba tunakwenda kushinda hiyo mechi.
Yanga ni watano tano, uogopi?
Hata sisi pia ni watano tano, kwa sababu ukiwatoa wao nitajie timu nyingine yoyote ambayo imegawa dozi za tano tano za kutosha bila mpangilio. Ni tano mfululizo au tano kwa vipindi, sisi pia tumezigawa hizo. Kwa hiyo litakufa jitu, ni utaratibu wa kawaida tu. This is football.
Hata wao Azam ni wa goli 5-5. Akizungumza kuhusiana na kuelekea katika mechi ya kesho ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, Dar es Salaam, dabi ya Mzizima unaweza ukasema hivyo. Mechi kubwa hiyo ambayo itatoa taswira ya mwelekeo pia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara kwa kadiri namna ambavyo utakavyo kuwa mechi itakavyokuwa. Emmanuel Ndalama, unaitazamaje hii mechi? Kama ulivyoweza kumsikia Hashim Ibwe anasema wanaingia bila uoga wowote kuwakabili Yanga na wanaamini matokeo yapo upande wao Azam.
Naheshimu maoni yake, lakini ukiangalia kwa current performance, yani katika timu yoyote ile ambayo inashiriki NBC Premier League inapokutana na Yanga, Yanga ndo atakuwa favorite kushinda mchezo kwa sababu wao ndio wameonyesha ubora mkubwa, ndio timu ambayo imefunga magoli mengi, ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache, ndio timu ambayo imeshinda mechi nyingi mfululizo zaidi. Kwa hiyo huwezi
Hata hizo tano tano za Yanga ni nyingi.
ni nyingi zaidi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile huwezi ukaiunderrate Yanga. Yani huwezi kuwa unaenda kucheza na Yanga ukasema kwamba wewe ndio favorite kushinda. Yani of course Azam kama wao viongozi ama wachezaji, benchi la ufundi hawawezi kuja hadharani kusema kwamba sisi tunaenda kama underdog. Lazima waseme kwamba na wao wanaenda kupambana ili kuhamasisha wachezaji na mashabiki. Lakini ukiangalia kiuhalisia Yanga na nafasi kubwa sana ya kushinda hii mechi kuliko Azam. Hata ukiangalia katika mechi za nyuma, licha ya kwamba Azam wanaonesha ushindani mkubwa, lakini bado Yanga amekuwa akiwasumbua na kuondoka na pointi nyingi sana. Kwa mfano, kuna mechi moja iliyopita, mechi ambayo watu wengi waliamini Azam angeweza kushinda, lakini Stephane Aziz Ki akaja akasawazisha akafunga na goli la tatu.
Ile ya 3-2.
Lakini pia ukiacha msimu uliopita, msimu uliopita kuna mechi ya kwanza kabisa ilikuwa ni 2-2. Mechi ambayo watu wengi waliamini pia Yanga angeweza kupoteza, lakini baadaye aliingia Feisal Salum akasawazisha magoli yote mawili. Kwa hiyo yani ni mechi ambayo of course inakuwa ina ushindani mkubwa na muda mwingine anatoa magoli mengi, magoli 4, magoli 5, lakini mara nyingi anaondoka na ushindi amekuwa ni Yanga.
Ambaye sasa hivi yuko Azam.
Na ukiangalia hata ubora wa mchezaji moja moja, bado Yanga wana kikosi bora kuliko Azam. Mimi naamini Yanga ana nafasi kubwa kupata matokeo mbele ya Azam.
Kwa Azam kukosekana kwa Dube, inawezekana pia kukawa na pengo kubwa, kwa sababu tumemzoea Dube ndo ambaye anawapa shida sana mabeki wa timu pinzani.
Pengo lipo kubwa na sio kubwa tu kidogo, ni kubwa sana, kwa sababu ukiangalia mshambuliaji ambaye alikuwa anafanya vizuri pale Azam ni Dube, na kabla hajaanzisha sakata lake hili alikuwa ameshafunga magoli 7, na kwa bahati mbaya Alassane Diao amepata majeraha, ila kuna striker Muruguay huenda akapata nafasi ama kocha akaopt kumtumia Abdul Suleiman Sopu.